Kwamba sasa hivi lile eneo mama ambao alisema wazi kwenye kikao kwamba limeuzwa, Laurent Busmabu amekuja ameuza tena. Kwa hiyo
Yeye Lawrence na Bi Victoria wana uhusiano gani?
anamwita shangazi, lakini kwa muda sasa hivi hawaongei tangu ya
Hawaitani tena shangazi. Mgogoro umeanza mwaka gani?
mgogoro kufuatana na taarifa mama alizotoa ni inawezekana ni 1986 1988 ndo
Kwa hiyo huyo Lawrence aliuza hiyo ardhi mwaka 1986.
hapana, ameuza recently baada pia nani mahakama wameshatoa na nani, ameuza recently.
Nyinyi mlienda mahakamani katika hili jambo, mahakama ya ardhi.
Hatukwenda kwa sababu tayari kikao kilimeshakaa.
Kikao kilichokaa kilikuwa ni kikao cha watu gani?
Aha, labda wao wenyewe mkuu wa wilaya au uongozi wa Sumve watoe, ila baadhi mimi
Wewe si unaujua huu mgogoro?
naujua
Na wewe si mwakilishi wa Bi Victoria?
ndio.
Mimi nakuuliza, kikao kilichokuwa kimekaa na kufanya hayo maamuzi kilikaa kugawa ardhi au kilikaa kusuluhisha baada yenyewe kugombana? Kaenda kugawiwa na sehemu ambayo yeye Victoria alishaiuza.
Ndio, na alisema awali kabisa kikao amewekwa mbele
Kipande gani cha ukubwa gani wa ardhi hiyo ambayo alishaiuza? Eka moja, nusu eka huko Sumve, au ni ukubwa gani wa ardhi?
Nusu eka, robo eka.
Kwa hiyo mnachobishania ni robo eka iliyoko Sumve. Wewe uliuza kwa shilingi ngapi?
Kwa 500,000.
Kwa 500,000. Na yeye ameuza kwa shilingi ngapi?
Kwanza nimalizie, niliuza kwa 500,000, 500,000, lakini walikuwa hawajamaliza kulipa, walilipa 400,000.
We jibu tu maswali yangu.
Kwa hiyo sikuenda kwenye uongozi kwenda kuandikisha kama nimeuza. Nilikuwa nangojea tutakapomaliza ile kulipana ndio twende kwa kiongozi kwenda kuandikishana.
Kuona yeye huyu Lawrence kaenda kuuza pia eneo hilo hilo.
Kauza eneo.
Kauza shilingi ngapi? Lawrence yuko wapi?
Laurent hayupo.
Hayupo. Haya, kauza shilingi ngapi?
Inasemekana akauza kwa 300,000.
Kauza kwa 300,000. Kwa hiyo wewe hoja yako unataka ile ardhi au wewe hoja yako unataka umuuzie yule upewe 100,000 yako
Hoja yangu kwa kuwa amekwishamuuzia na kaanza kujenga, wanirudishie zile hela nilizomuuzia mtu wa kwanza
ambayo ni shilingi 400,000?
400,000.
na mgogoro huo, inaonekana kwamba mama alianza kulalamika, kuna ile sheria ya within 12 years, lakini yani makabrasha yako mengi. Kwa hiyo inaonekana kwamba swala likaenda kisiasa, ile legal part yake ikatupiliwa mbali.
Swala likaenda kisiasa, manake ni
Maana yake kwamba kwa mfano uongozi wa Sumve, mimi pia nilikuwa mjumbe kwenye hicho kikao hiki cha recent.
kikao gani ambacho kimejadili hilo swala? Ndio wewe umesema hukuridhika na maamuzi ya serikali ya kijiji, na wewe umesema kama huridhiki na maamuzi ya serikali ya kijiji, ngazi inayofuata ni serikali ya kata, ngazi inayofuata ni serikali ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya. Wewe maamuzi ya kijiji umeyapinga, kikao ambacho kimekaa na kumpa haki Lawrence na kumnyima haki Victoria ambaye ni mama yako. Umesema hujaenda kikao cha ngazi ya kata wala hujaenda kumuona mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa, wewe umekuja kwa mkuu wa mkoa. Sasa swali langu, je, wewe ukiwa unaumwa malaria, malaria haijapanda hata kichwani, unaanza zahanati ya kijiji, unaenda kituo cha afya au unaenda hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando? Cha ngazi ya chini kinachoitwa serikali ya kijiji na wajumbe wake, nyinyi mmekataa maamuzi yake. Kwa hiyo ninawapelekeni sasa mkuu wa wilaya aite wale wajumbe wote waliokuwa katika kile kikao na hawa wakiwemo, wasikilizwe. Hoja za wale wajumbe zilikuwa nini? Hoja za hawa walioshindwa zilikuwa nini? Halafu mkuu wa wilaya kwa uelewa wake na wataalamu wake wa ardhi watuambie nani katika jambo hilo alikuwa na haki.
Kama nyinyi mlikuwa na haki, mkuu wa wilaya atabatilisha maamuzi ya kikao cha ngazi ya chini. Kama nyinyi swala hilo hamna haki nalo, waeleze ukweli ili wasipoteze muda kupambania ardhi ya marehemu mama yao ya mwaka 1988 iliyochukuliwa na serikali kwa mujibu wa sheria wakati huo na kukabidhiwa katika mamlaka nyingine. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, tuambie lini unawaita hawa na wale wajumbe wote waliohusika katika kikao hicho na Lawrence akiwemo. Unawaita lini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nitawaita Alhamisi.
Haya, siku ya Alhamisi waitwe, mimi nipewe majibu kwa maandishi kwamba swala hili limeshughulikiwa kwa namna gani na mkweli ni nani na uamuzi ukoje. Kwa hiyo tumemaliza.